Kwa hivyo rafiki zangu, leo niko na topic hapa ambayo inazungumzia kwamba Mungu ni mmoja ambaye Kristo ni sura ya Mungu. Yaani Mungu amechukua sura ya mwana. Kwa hivyo tuko na Mungu mmoja peke yake na inatupasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo unasikia kuna watu wanazungumza wanasema Mungu ni watatu, inafaa tuabudu Mungu watatu, tuabudu Mungu Mwana, tuabudu Mungu Roho, tuabudu hao Mungu watatu kwa wakati tofauti. Hilo ni jambo la kushangaza sana kwa sababu hakuna fundisho lolote ambalo Kristo alilofundisha au mitume waliofundisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hayo mafundisho ni mafundisho ya uasi kabisa, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4, maandiko yanazungumza wazi kabisa kwamba tuko na Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo naomba tusome pamoja rafiki yangu. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 inayozungumza kwamba sikia e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ni mmoja. Kwa hivyo tuna Bwana mmoja peke yake, wala hatuna mabwana wengi, hapana. Mungu ni mmoja tangu mwanzo hadi wakati wa sasa, hatuna Mungu watatu. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu anazungumza kwamba Mungu ni watatu, huo ni muhasi mkubwa au mafundisho ya uasi ambao ni tatizo kwa watu, ambalo litafanya watu wachanganyikiwe na wachanganyike, wasielewe chochote wala wasimfahamu Mungu ambaye ni Baba mmoja. Kwa hivyo rafiki yangu, topic ambayo tunayo ni kwamba Mungu ni mmoja ambaye Mungu amechukua sura ya mwana ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hivyo tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, maandiko yanazungumzia kwamba ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi. Yaani Mungu akasema tufanye mtu kwa sura yetu, sio kwa sura zetu, kwa sura yetu. Kwa hivyo maanake tunapoongelea sura, maanake tunaongelea umbo au yani kitu kinachoonekana kiko na umbo, kwa sababu ukisoma hapo mwanzo unaona maandiko yanasema dunia haikuwa na umbo, Roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Yaani umbo ni jambo fulani ambalo nalo litazama linaonekana. Kwa hivyo tunaongelea umbo ambalo liko na sura. Kwa hivyo maanake Mungu ako na sura ya nje. Kwa sababu Mungu ni roho, hawezi akaonekana, lazima awe na sura ya nje. Yaani tunaongelea sura ya nje. Ndio tukisoma kitabu cha Wafilipi, 2, tukisoma mstari wa 7 unazungumzia, unasema, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Akazaliwa katika umbo. Yaani tunaangalia sasa sura ambalo ni umbo, ni kitu ambacho kinachoonekana. Kwa hivyo Mungu anao sura ya nje. Mstari wa 8 unasema, naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akatii hata mauti, mauti ya msalaba. Yaani kwa hivyo Mungu amechukua umbo ambalo ni mwili, ambalo ni mwili wa Kristo Yesu. Yaani Mungu, tunazungumzia Mungu ambaye amechukua sura ya mwana au Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo tunazungumza kwamba tunapozungumzia umbo au sura, wakati Mungu alipozungumza akasema tuumbe mtu kwa sura yetu wala sio kwa sura zetu, manake Mungu ni mmoja ambaye alisema tuumbe mtu kwa sura yetu. Kwa hivyo Mungu ni mmoja ambaye ako na sura ya nje ambaye ni Kristo Yesu. Tukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 4 mstari wa 4 anasema kwamba kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa hivyo Kristo Yesu ni sura ya Mungu. Yaani Mungu hajawahi chukua umbo au roho hajaichukua umbo, bali Mungu amechukua umbo la mwana ili aweze kuonekana. Yaani Mungu ni roho. Mungu ni roho, hawezi akaonekana. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 3 mstari wa 17, Bwana wetu ni roho. Kwa hivyo roho haiwezi ikaonekana. Kwa hivyo Mungu alichukua mwili wa mwana. Wakati alipochukua mwili wa mwana ili aweze kuonekana. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 14, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 7. Tukianzia mstari wa 7, maandiko yanazungumza wazi ikisema, kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba pia. Tangu sasa mnamjua Baba yangu tena mumemuona. Yaani Kristo anaambia wale wanafunzi wake, kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua Baba tena mumemuona. Kwa hivyo swali, walimuona Baba wapi? Kwa sababu Yesu anawaambia mumemuona Baba. Ndipo Filipo akawa na swali, akauliza Yesu. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yako yatosha. Kwa hiyo Filipo akashindwa. Yesu anasema mmemuona Baba. Alafu Filipo anashangaa akamuuliza Yesu, basi tuonyeshe huyo Baba, sitaki mambo mingi, sitaki story, niambie au nionyeshe Baba yuko wapi. Ndipo Yesu akamwambia Filipo, Yesu akamjibu Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote hata usinijue? Mtu yeyote aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa wawezaje kusema tuonyeshe Baba? Yaani Yesu akamwambia Filipo, ukiniona mimi umemuona Baba. Yaani vile umeniona mimi hivi, umemuona Baba yangu. Kwa hivyo rafiki yangu, Mungu amechukua umbo la mwana. Amechukua umbo la mwana. Yaani Kristo Yesu ni sura ya Mungu ya nje. Kwa hivyo Mungu alikuwa ndani ya mwana. Kwa hivyo yoyote aliyemuona Kristo amemuona Mungu, ila si moja kwa moja. Mungu ni roho, hakuna mtu awezaye kumtazama na akaishi. Anakaa katika nuru, hakuna mwanadamu awezaye kumuona na akaishi, kwa sababu aliambia Musa katika kile kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 20, alimwambia Musa, hakuna mtu yote awezaye kuniona na akaishi. Kwa hivyo Mungu wetu ni roho, haonekani, mbali akiwa na umbo la nje anaonekana. Kwa hivyo umbo lake la nje ni Kristo Yesu. Kwa hivyo tuko na Mungu mmoja ambaye amechukua umbo la mwana, ambaye mwana ni sura ya Mungu mwenyewe. Tuna Mungu mmoja, wala hatuna Mungu watatu. Ikiwa kuna mtu anaweza tokeza aseme kuna Mungu watatu na tunawaabudu, huo ni upotevu mkubwa sana sana. Kwa hivyo rafiki yangu, hiyo ni mafundisho niliyo nayo ambayo yanaweza kuelekeza. Kwa hivyo tutakutana katika sehemu nyingine ili tuweze kufundisha zaidi na zaidi rafiki yangu. Asante sana.